December to Remember.
Na siku ya leo tumeitembelea hospitali yetu ya mkoa wa Manyara. Tunajua ya kwamba mahitaji ni mengi, lakini katika mahitaji hayo sisi kama Mati Super Brands kuna sehemu chache chache tumesema tuziguse.
Nawashukuru yote mliotuletea. Kwa macho ya binadamu naweza mkaona hichi ni kitu kidogo, lakini kwa macho ya kiroho mnaweza mkaona hivi vitu ni vikubwa sana kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Nikiongea wababaishaji kidogo wananywea. Na hii ndiyo sauti ya David Damian Mulokozi, mkurugenzi mtendaji wa Mati Super Brands Limited, au kwa lugha ya kibiblia mbeba maono wa kampuni hii.
Ni December to Remember, mwezi ambao si rahisi kusahaulika katika akili za wafanyakazi na hata wadau wote wa Mati Super Brands Limited. Mwezi uliobeba matukio makubwa ya kampuni, mwezi wa 12 wa mwaka 2022.
Mati iko moja. Mati Super Brand.
Kwa sasa imekuwa sio habari kubwa tena kuishuhudia Mati Super Brands Limited ikifanya matukio makubwa iwe ndani au nje ya mkoa wa Manyara. Ni kama mwendelezo tu wa matukio mengi ambayo hufanywa na kampuni mara kwa mara. December to Remember. Tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022, kampuni ya Mati Super Brands Limited iliungana na wapenda maendeleo kote ulimwenguni kusherehekea maadhimisho ya kutimiza miaka 5 tangu kuanzishwa kwake, ikiwa na mafanikio makubwa yaliyoambatana na stori nyingi za kusisimua ndani yake. Lakini kabla ya kukuchambulia siku hiyo muhimu, kwanza ni kurejeshe nyuma kidogo kuyatazama matukio kadhaa yaliyofanyika ndani ya mwezi huo ambayo yalikuwa ni kama utangulizi tu wa sherehe za miaka 5 ya Mati Super Brands Limited. December to Remember. Tukirejea hata kwenye maandiko ya kidini, upendo unatajwa kama amri kuu. Wakati mwingine upendo hutajwa kama tunda la Roho. Upendo ni moja ya jambo kubwa sana lililojiwekea mizizi mirefu sana miongoni mwa wafanyakazi, wadau na hata wateja wa kampuni ya Mati Super Brands Limited. Ulimi unakuwa mzito kidogo kutaja Mati Super Brands Limited kama kampuni tu, kwani kwa wanaoifahamu hii ni zaidi ya familia. Upendo huwa ndani ya mtu, lakini wakati mwingine upendo hujengwa kupitia namna mbalimbali. Uongozi wa Mati Super Brands Limited umekuwa ukifanya mambo mbalimbali ambayo yanaujenga upendo na hata ushirikiano miongoni mwa wafanyakazi, wadau, wateja na hata jamii kwa ujumla. Mfano mzuri ukiwa ni tukio hili la team building ya Disemba 2022 iliyowakutanisha wafanyakazi wote wa Mati Super Brands Limited. Kwa matukio kama haya, kuna wakati huwa nawaza tu kwa sauti, huenda Mati Super Brands Limited ndiyo ile nchi ya asali na maziwa ambayo tumekuwa tukiisikia tu.
Mingle, mingle. Mingle, mingle. Mingle, mingle. In groups of two, two.
Haya, turn around tena. Dance.
Tumefurahi sana. Tumefurahi sana. Tumegaragaza wote.
Nguzo yako ikianguka unatoka, sawa? Na hamtasogea mpaka niwaambie msogee. Kwa hiyo nitakuwa ninasema 1 2 3 move.
Kwani kitu gani? Kwani kitu gani? Kwani kitu gani? Don't right.
Weka mziki, DJ, DJ weka mziki.
Nalinga kwa utaratibu bwana.
Leo tumekuwa na bonanza la wafanyakazi wote wa Mati Super Brand Limited. Tumeshiriki michezo mbalimbali kwanza kwa ajili ya afya zetu na kujenga umoja wa kampuni yetu. Na leo kampuni yetu ya Mati Super Brands Limited imetimiza miaka 5 tangu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo pia tumekutana ndani ya tarehe 31 tutasherekea miaka 5 ya kampuni yetu. Kwa hiyo hivi vilivyoanza sasa hivi ni baadhi tu ya vionjo vya kuifikia siku yenyewe ambayo ni tarehe 31 kesho kutwa. Kwa kweli miaka 5 tunajivunia mambo mengi. Wakati tunaanza hii kampuni ilikuwa imeajiri watu watatu. Sasa hivi hapo ukiangalia, nadhani umeona watu wako wangapi hapo nyuma. Watu ni wengi, kampuni imekuwa kubwa, tumeweza kugusa maisha ya Watanzania wengi. Watu wengi wamefanya biashara na sisi, wamepata faida, wanasomesha watoto, wanajenga majengo, wanafanya shughuli nyingi za kijamii. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa kuanzishwa kwa kampuni yetu kumekuwa ni chachu ya kuchochea maendeleo kwenye jamii ya Watanzania kwa wanawake na wanaume. Na pia imekuwa ni chachu ya kuchochea maendeleo ndani ya mkoa wetu wa Manyara na hasa kwenye mji wa Babati. Kitu kikubwa sana ni kwa ajili ya kujenga umoja wa wafanyakazi, kwa sababu tunapokutana kwenye michezo kama hii, kuna michezo mingi ambayo tunaifanya ambayo inasababisha watu kujijenga kwa pamoja, watu kuumiza kichwa, kujadiliana, zoezi hili tunafanyaje, tunafikiaje malengo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi kama viongozi wa kampuni tunafanya kila wakati kwa ajili ya kujenga timu, kuweza kuifanya timu kuwa pamoja.
Basi wafanyakazi wa Mati Super Brands Limited wakafurahia kweli, wakacheza pamoja, wakafahamiana, wakabadilishana mawazo, wakajifunza na kula na kunywa pamoja. Kama ambavyo hufanya wakati wote, kampuni pia katika kuadhimisha miaka 5 haikuwasahau wala kuwaacha nyuma wale wenye mahitaji mbalimbali, wakiwemo watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu, wazee wanaolelewa katika vituo mbalimbali na hata wagonjwa walio mahospitalini.
Huu ni upendo na moyo wa kipekee sana. December to remember.
Okay. Sisi ni Mati Super Brands Limited, kampuni iliyoko hapa mjini Manyara, Babati. Tunajishughulisha na uzalishaji na usambazaji wa pombe kali aina ya Sed Pineapple Flavor, Strong Dry Gin na Tanzanite Premium Vodka. Kampuni yetu mwaka huu inatimiza miaka 5 tangu kuanzishwa kwake, na sherehe hizi za kukamilisha miaka 5 tunazifanya mwisho wa mwaka huu kwa maana ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka huu 2022. Katika sherehe hizi tumeambatana na matukio kadhaa yakiwemo kurejesha kwa jamii, na siku ya leo tumeitembelea hospitali yetu ya mkoa wa Manyara ambapo kuna vitu tumeweza kuvileta hapa hospitalini. Tunajua ya kwamba mahitaji ni mengi, lakini katika mahitaji hayo sisi kama Mati Super Brands kuna sehemu chache chache tumesema tuziguse kwa ajili ya kusapoti uhitaji huo.
Nashukuru sana kwa ujio wenu Mati Super Brand, ambayo ni kiwanda kilichoko katika mji wetu wa Babati, kwa ujio wenu mzuri ambao umetubariki sana katika hospitali yetu. Tunawashukuru mno kwa zawadi nzuri mlizozileta kwa ajili ya wagonjwa wetu. Kwa kweli hizi zitakuwa msaada mkubwa sana kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa wetu. Kwanza kabisa tukiangalia upande wangu wa kulia, tumepata jiko ambalo jiko hili ni msaada mkubwa, litaweza kutusaidia kupata maji ya moto wakati wote kwa ajili ya kutengeneza maziwa haya ambayo pia mmetupatia kwa ajili ya wale watoto wachanga ambao mara nyingi mara anapojifungua mama, mtoto yule anahitaji kuwa na maziwa, lakini mama mara nyingine unakuta maziwa hayajaanza kutoka. Tutamsaidia kwa kutumia maziwa haya mliotuletea ambayo tutapata maji ya moto kutoka kwenye jiko hili. Tunawashukuru sana. Na pia tunashukuru kwa kitambaa cha sare kwa ajili ya wamama wajawazito ambao wamejifungua na hata ambao hawajajifungua. Hii inatusaidia kupunguza maambukizi yale ambayo mama anaweza akayapata akiwa wodini au hata wakati mwingine baada ya kujifungua kwa upasuaji. Kitambaa hiki kitamsaidia kwa sababu tutakiandaa sisi wenyewe na tutahakikisha tumepunguza uambukizi kutoka kwa mama kwenda hata kwa mtoto wake. Kwa hiyo tunawashukuru mno kwa sababu tutaweza kukiandaa na tutawasaidia wamama, watakuwa katika hali nzuri na hawatakaa hospitali muda mrefu, wataruhusiwa mapema kutokana na usafi ambao tutakwenda kuwapa. Pia tunashukuru pia kuna sabuni ambayo mmetupatia. Sabuni hii itatusaidia. Kama mnavyofahamu, mtu ni afya, kila anapogusa chochote anahitaji kunawa. Sabuni hii itawasaidia sana wale akina mama, na watanawa na watajisikia vizuri, na tutakuwa wote tutakaa katika mazingira yaliyo safi na afya zitaimarika. Tunashukuru sana kwa zawadi zote kwa ujumla na kampuni yenu. Pia tunashukuru kwa jinsi ambavyo mmekuja kufunga mwaka kwa zawadi hii nzuri, na pia tunashukuru pia kwa kuadhimisha miaka yenu 5. Tunawatakia kila laheri katika kampuni yenu, muendelee na Mungu aendelee kuwabariki. Nasi pia tuko kila siku kwa sababu wagonjwa haijawahi kufungwa hospitali. Kwa hiyo sisi tupo, mkijisikia kuwa na hitaji lingine, wagonjwa wapo, mtawaona na mtawasaidia kwa kadri mtakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Na tunashukuru pia kwa jinsi mlivyokuja timu kubwa, na pia mmejitolea kuchangia damu. Damu ni uhai, na mmeonyesha upendo mkubwa kwa wananchi wa mji wa Babati na mkoa mzima kwa ujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Asanteni, asanteni na Mungu awabariki sana.
Kama mfanyakazi wa kampuni ya Mati Super Brand, najisikia vizuri sana kushiriki kwenye tukio la kuchangia damu, kwa sababu kuna watu wengi wanakuwa na uhitaji wa damu na unakuta zinakuwa adimu hospitalini. Na pia zoezi hili tumelifanya katika kuadhimisha miaka 5 ya kampuni ya Mati Super Brand Limited. Kwa hiyo tunawahamasisha watu wawe wanachangia damu mara kwa mara.
Asante. Kwa niaba ya mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited Bwana David Damian Mulokozi, kampuni ya Mati Super Brands imetoa chakula kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum wa kikundi cha Galapo pamoja na Mamire. Na mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited anapenda kusherehekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya pamoja nanyi. Ndio maana amewiwa na ameguswa kutoa chakula hiki ili sote tufurahie pamoja sikukuu ya Noeli.
Basi kwa niaba ya kikundi cha wenye mahitaji maalum Galapo na Mamire, mimi Padre Reginald Kimati nawashukuru sana kwa ushirikiano mliotoa siku ya leo, hasa kwa ajili ya wahitaji na kipindi cha sikukuu. Naamini kwamba kampuni ya Mati siku zote wanafanya mambo mengi kwenye jamii, zaidi sana wanajali pia wenye uhitaji, chakula, mavazi na hata malazi. Nawaombea kila jema.
Kwa niaba ya wenzangu wenye mahitaji maalum kata ya Galapo na Mamire, sisi binafsi tunawashukuru sana watu wa Mati Super Brand, hasa mkurugenzi, sababu tulimwomba tu kwenye WhatsApp kwamba tuna shida yetu 1 2 3, bila kujipepesa macho au sehemu yoyote, akasema nenda ofisini. Kwa nikafika ofisini nikaonana na viongozi kama Elvis na mwenzake Silayo, wametupa ushirikiano mzuri.
Nadhani hata utajiri ambao Mati wanao ni kwa sababu ya mambo wanaofanya katika kusaidia jamii. Kwa hiyo nawashukuru sana Mati.
Kwa hiyo yani nyie mmekuwa kama wazazi wa hawa watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki pale mlipotoa sadaka hii kanene katika kampuni yenu. Barikiwe.
Yesu asifiwe. Tunawashukuru sana kufika mahali hapa. Kituo chetu kinaitwa Hosana Home Care Foundation. Tunawashukuru sana kwa zawadi mliotuletea na Mungu akawazidishie pale mlipotoa.
Pia tunawashukuru yote mliotuletea. Kwa macho ya binadamu mnaweza mkaona hichi ni kitu kidogo, lakini kwa macho ya kiroho mnaweza mkaona hivi vitu ni vikubwa sana kwetu.
Kampuni yetu imetimiza miaka 5 tangu kuanzishwa kwake, na mwisho wa mwaka huu tunasherehekea miaka hiyo 5, lakini tukaona ni vyema, pamoja na kwamba ni wajibu wetu pia, tukasema katika kipindi hiki tunapokwenda kusherehekea miaka hii 5, basi tushirikishane furaha hii na wazee wetu mlioko hapa kituo cha Magugu. Kwa hiyo kampuni yetu katika kuelekea sherehe hizo tukasema basi kwa kushirikiana furaha hii na wazee wetu tuwaletee vitu vichache tu hapa kama zawadi. Najua pia ni sehemu ya kumshukuru Mungu, tumemaliza mwaka huu 2022 na tunaamini Mungu anakwenda kutuvusha wote salama kabisa kuelekea 2023.
Usiku wa kukumbukwa sana, usiku wa kusherehekea ushindi, usiku ambao ni kama asubuhi nyingine ya mambo mengine makubwa zaidi, usiku wa kusherehekea miaka mitano ya Mati Super Brands Limited, usiku wa Disemba 31, usiku wa tabasamu, Si meno tu tuliliona mpaka uno la sirisiri la mkuu wa kitengo cha fedha na uhasibu, wenyewe humuita baba mchungaji Goodluck Silayo. Ulikuwa usiku wa furaha kweli.
Kwetu si tuna sherehe ya mapenzi, sio makasiriko.
Kila mwanafamilia wa Mati Super Brands Limited alikuwa katika kilele cha furaha. Nadhani hata ungejengwa ukuta mgumu kama ule wa Yeriko, naamini usingeweza kuwazuia wafanyakazi na kila aliyehudhuria usiku huo kusogea mbele na kulisakata rumba.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Unaweza, unaweza.
Mikono juu! Piga kelele sana namna hiyo. Washa, washa, washa.
Mungu kama wewe
Wote.
Hakuna Mungu kama wewe leta
Hapo, hapo. Weka mkono juu, mmoja juu. Ashiria miaka 5. Ashiria miaka 5. Ishara ya miaka 5, twende. Hapo, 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 twende.
Leo ni siku ya kampuni yetu kusherekea kutimiza miaka 5. Tunajua wazi kabisa kwamba safari ya miaka 5 si safari ndogo, kwa sababu kwa historia tu ni kwamba mwaka mmoja kwa Mati, kwa namna ambavyo tumeparangana huko nyuma, inaweza ikawa kwa kampuni nyingine ni miaka 3, 4, 5 pia. Kwa hiyo hiyo 5 unaweza ukaizidisha mara 5. Sasa nisitumie muda mwingi sana, kama ambavyo nimepewa nafasi hii kumkaribisha mkurugenzi, basi naomba kwa nafasi hii sasa nimnyanyue mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited Mr. David Damian Mulokozi kwa sababu
Piga makofi mengi. Hapo, hapo, hapo. Tusimame kidogo, tusimame kidogo. Piga makofi mengi na vigelegele, tusimame kidogo. Safi. Hapo. Piga makofi mengi na vigelegele kwa mkurugenzi.
Jamani, vigelegele akiwa anacheza. Sijasikia shangwe na vigelegele vya kutosha. Washa, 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 washa. Nasema woyo, woyo, woyo. Asante sana studio. Asante sana. Mimi nasema ametisha.
asante mkurugenzi kwa kuja hapa. Labda kabla sijampa mic nifinye kidogo. Leo wakati niko nazunguka zunguka huko, kuna baadhi ya wafanyakazi nilikutana nao, akawa anasema bosi Silayo tupenyezee kidogo. Nikamwambia niwapenyezee nini? Wakasema leo kukoje kukoje? Nikamwambia mimi mwenyewe sijui. Kwa unajua hapa watu wana kiu ya kumsikia mkurugenzi kuliko hata mavyakula na vinywaji tulivyo navyo. Kwa hiyo basi kwa nafasi hii nimkaribishe mkurugenzi na wote tuwe tulivu kabisa kumsikiliza. Karibu sana mkuu.
Asante. DJ, sauti yangu kidogo ni kubwa kuliko ya Silayo kwa sababu ina mamlaka. Kwa hiyo inaitwa sauti ya zege. Ikiongea wababaishaji kidogo wananywea. Jamani, mimi nawakaribisha jioni ya leo hapa kwenye viwanja vya kampuni ya Mati Super Brands Limited, hapa makao makuu ya kampuni yetu, ndani ya mji wa Babati, mkoa wa Manyara. Karibuni sana. Kwa wale ambao wanatufuatilia Kwenye mitandao ya kijamii kupitia blogs na online channels mbalimbali ambazo ziko leo live connected, tukiwa pamoja na Smile FM Radio 95.3 Babati naongea, pia mnatupata. Na hii ndiyo sauti ya David Damian Mulokozi, mkurugenzi mtendaji wa Mati Super Brands Limited, au kwa lugha ya kibiblia mbeba maono wa kampuni hii. Karibuni sana na mjimsikie mko nyumbani. Tunategemea kwa wote mlioko hapa siku ya leo mtafurahi na mtakwenda nyumbani mkisherekea mwaka mpya na hamtojutia kututazama online au kufika hapa kampuni siku ya leo, na nategemea Mungu ambaye tunamwamini atawabariki sana na mtakuwa salama. Bila kupoteza muda, usiku wa leo nimealika wageni mbalimbali, lakini shughuli ya leo ilikuwa ni shughuli ya watu wa Mati Super Brands Limited, maana yake wafanyakazi pamoja na wale rafiki zetu au supplier wetu wa karibu sana. Ukijiona uko hapa siku ya leo, ujue wewe ni wa muhimu kweli kweli, na tumeona haya ambayo tunaenda kuyaongea leo live, wewe unafaa kuyasikia na tunakuamini. Pia tumetumia siku ya leo kuwakutanisha wafanyakazi wote wa kampuni. Sisi tuna wafanyakazi wengi, tunakaribia wafanyakazi 319 wa Mati Super Brands Limited walioko nchi nzima. Watu hawa kuwakutanisha ni vigumu, hata mimi wengine siwafahamu, hata nikikutana naye barabarani kuna wengine siwajui. Kwa hiyo siku kama hizi tunakutana mara moja au mara mbili kwa mwaka, kwenye Mei Mosi na kwenye mwaka mpya, kukutana watu wote kuweza kufahamiana. Kwa hiyo kwanza nianze na wafanyakazi wa Mati Super Brands Limited, kokote pale mlipo, msimame, mpunge mkono juu. Wafanyakazi wote wa Mati Super Brands Limited wote, asante. Nadhani umeona mpaka kamera haiwezi kupenya kule, na wengine wako nje, wengine bado wako njiani wanakuja, wengine kuna vitu walifuata Dar es Salaam bado wako njiani wanakuja, lakini tunaombea Mungu afike. Pia nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa majirani zangu wa hapa kiwandani, wote wasimame. Hao ni majirani jamani, sisi na majirani ni kitu kimoja. DJ amesema haina maana, mimi simalizie. Pia nitambue uwepo wa viongozi wa serikali wakiongozwa na mwenyekiti John, mwenyekiti Matias, wasimame. Hivi mwenyekiti ameonekana jamani? Yupo? Wamesimama wawili au mmoja? Asante. Mwenyekiti John, karibu sana. Hapa ni nyumbani kwako baba. Ulitupokea na sisi tutaendelea kuwepo na tutakuwepo. Pili, nitambue uwepo wa watu ambao tunafanya nao kazi siku zote hapa Manyara. Natambua uwepo wa benki ya NMB. Natambua uwepo wa supplier wetu mkubwa wa Spirit, Raston Gabushi na mke wake. Mbona mnakaa bado sijamaliza? Rasis na mke wako simameni. Una ule mwimbo wa Mimu haya ndo mwenyewe huyo sasa aliyeimbiwa. Rasi na mke wako, ambao nyie wote pia ni supplier wetu, karibuni sana. Hapa ni nyumbani kwenu, feel at home, karibuni. Asante. Kuna wengine wanatamani nimtaje mzee wa Maseke, lakini nitamtaja mwisho kabisa, mzee wa Maseke. Yeah. Maana mtu maarufu Babati wako wawili tu, alafu wote ni ndugu. Mwanaume maarufu wa kwanza Babati ni Antero. Sisi baada ya kufanya research. Antero njoo hapa watu wakuone. Unajua watu waelewe. Asante. Kama kuna mtu anabisha shauri yake, lakini sisi tunafanya scientific research. Tunapotaka kufanya promotion tunaangalia tukifanya na nani itafika wapi. Mwana mwingine maarufu wa pili kwa upande wa wanawake yeye hajafika, ambaye anaitwa naye wanamuita Babati Sweetheart, ambaye ni ndugu yake na Antero, anaitwa Rene. Hao ndo watu maarufu Babati. Jamani, si kweli? Hamumjui Antero? Hamumjui? Huyu ni Antero. Antero, rudi kakae. Wakati naendelea kuzungumza, nilitamani wakati wote mnapokaa hapa, kuna wengine wamejoin Mati miaka 4, kuna wengine wamejoin Mati miaka 5, kuna wengine miaka 3, kuna wengine miaka 2, kuna wengine mwaka mmoja, kuna wengine hata mwaka hawajamaliza. Hawaelewi Mati ni nini. Lakini nategemea leo, siku zote huwa hapa huwa panajaa, hata nafasi ya kukaa inakosekana. Lakini leo niliona nitumie nafasi hii kuielezea jamii ya watu wangu wa karibu wafahamu Mati ni nini. Na ndio maana mwaliko wa leo umekuwa very special, kwa sababu kuna vitu tunazungumza ni vya ndani ambavyo hatutegemei wala hatutamani kwanza baadhi ya watu wa nje kuvifahamu kabla watu walioko ndani kuvifahamu. Kwa hiyo kuna documentary ambayo tutaicheza hapa leo. Baada ya kuionyesha hapa leo, watu wa ndani ya kampuni yetu ya Mati Super Brands Limited wakifahamu na wakaelewa, then tutaitoa kuanzia kesho nje ili watu wote duniani waifahamu Mati Super Brands Limited. Documentary tutaenda kuicheza hapa leo ni documentary ya Kiswahili ambayo baadaye itafuata edition ya Kiingereza na itafuata pia ya Kifaransa, kwa sababu sisi tunategemea masoko yetu kwenda kimataifa zaidi na kutegemea kuacha legacy kwa Watanzania au kumbukumbu nzuri kwa Watanzania siku sisi tukiwa hatupo. Tunategemea Mati Super Brands Limited ni mbegu ambayo itaota mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapoamua kuiondoa dunia yote isiwepo. Lakini kama Mungu ametubariki mpaka leo tumekuwa hai, basi tunategemea mbegu aliyoipanda yeye mwenyewe itaendelea kuota ndani yetu. Kabla sijaenda kuanza na documentary hii, ningetaka kuwatambulisha kwenu tena wakuu wangu wa idara, nikianzia na Human Resource Manager Bi Dorin Raphael Mushi. Pita hapa mbele, kimbia hapa, tunaenda kijeshi. Akifuatiwa na Chief and Finance Manager, Chief of Accounts and Finance Manager Goodluck Didas Silayo. Sales and Marketing Manager Mr. Gwandumi Mpoma amechelewa nasikia kidogo, lakini yuko njiani anakuja. Lakini kuna mtu ambaye anafanya kwa nafasi yake na pia ni brand manager wa Tanzanite, Mr. Isaac Piganio.
Procurement and Supplies Manager Bi Aikande Lema. Meneja wa TEHAMA au ICT Manager Benjamin Moleli. Estate Manager Aquilin Makoi. Production Manager Reginald Barnabas Anton aka mtu mrefu. Nani memsahau mwingine? Nani mwingine memsahau? Trade Manager au Trade Manager, Trade and Export and Import Manager Elvis Masawe
Weka shida chini glasi,
aka, jamani, kabla hajaja anaitwa aka Dingi. Huyu ndo Dingi.
shida chini glasi juu, tujipongeze, usijali wanafiki wa Mbeya, chapa mziki wote tucheze. Weka shida chini glasi juu, tujipongeze, usijali wanafiki wa Mbeya.
Haya, ndio maana anasema bado mimi sijaridhika. Tunaye mtu anafanya consultation ya quality improvement, Mr. Ibrahim Shigele Senior. Kuna mtu nimemsahau hapa. Mameneja tumeisha kweli? Eh? Nani? Nilikuwa najifikiria kuna mtu nimemsahau, na nikiuliza hapa mbona kuna watu nimewasahau? Wananiambia hakuna. Kuna watu wa legal. Kuna department ya wanasheria. Tuna wanasheria watatu, Madam Charlotte Lupembe, Charles Adieli na Ben Lincoln. Tuna wanasheria watatu wakiongozwa na Charlotte Lupembe. Wao wako kwenye likizo bado. Unajua wanasheria ni wasomi, eh? Tuwaachie waendelee kuenjoy, watakuja. Kwa hiyo jamani, hii ni timu ya viongozi wa kampuni ya Mati Super Brands Limited. Hawa ndio watu wanaonisaidia kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunafika yale malengo. Na watu wakiangalia Mati nje, inawezekana mimi kama MD nikabeba sifa nyingi kwamba MD, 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 sawa, lakini mimi natengeneza systems, natengeneza strategy, lakini wanaofanya implementation ni hawa line managers kule. Mimi siwezi kusimamia quality, siwezi kusimamia TRA wanataka nini, siwezi kusimamia purchases, siwezi kusimamia vitu vingi, lakini hawa wananisaidia na mimi ndio maana mkiniona mara nyingi sipo, niko Dubai, niko Moscow, niko wapi, nasafiri kwenda kuumiza kichwa, kupata akili za watu wenye akili, alafu nije nifanye implementation, hawa wakibaki huku wananisaidia. Otherwise ningebaki hapa mambo yasingeenda. Ningebaki na akili ile ile ya mwaka 2017 wakati kiwanda hiki kinaanza. Kwa hiyo hii timu ni timu ambayo naiombea kwa Mwenyezi Mungu usiku na mchana, nikiamini kwamba a good manager is that one who depends on other people to push and advise him to do something which is more better. Mimi nasikiliza na naamini kwa umoja tunaweza tukafika mbali. Na leo siwezi kutamba au kuzungumza chochote, lakini nakasema siwezi kuwa bilionea, kusimama confidently mbele ya mabilionea bila ya hawa watu mbele yangu. Mpoma naye amefika. Mpoma karibu, kimbia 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 kimbia. Huyu ndo nilikuwa ananiumiza kichwa, namtafuta simuoni. Huyu anaitwa Gwandumi Angolile Mpoma.
Sasa hii ndio timu yangu jamani, nashukuru. Timu yangu wakati narudi kukaa, Benja utakwenda kufanya kazi yako Benja, lakini bado ngoja, kuna mtu mmoja bwana, ndo maana hembu Msuya njoo izame hapa. Kuna mtu mmoja tunamsahau kila siku, MD wa Smile FM. Watu walikuwa hawajui, leo mtajua. Hii Smile FM pia ni mtoto wa Mati. Mmeelewa eh? Wale walikuwa wanaichukulia Smile poa, kuanzia leo watakoma. Na Mati inaeleweka, haina shughuli ndogo. Leo tunatangaza wazi kabisa jamani, sisi na Smile FM baba mmoja, mama mmoja, tumbo moja. Sasa walikuwa wanaisikia sikia huko uchochoroni, sijui ilikuwaje ilikuwaje. Ni kweli Mati inahusika 100%. Ndio maana hawatetereki, hawatikisiki, wanasonga mbele. Tuko kwenye vision moja, tuko kwenye biashara inayoshabihiana. Sisi na Smile, sisi tuna budget ya matangazo ya mwezi ya radio na television zaidi ya milioni 200 kila mwezi. Tukaona ni vema tuwe na mtoto atakayekuwa kwenye ziwa la mama yake. Kwa hiyo ukiona growth ya Smile ujue kabisa Mati inahusika. Ukiona Smile imefeli ujue Mati inahusika. Jamani, mameneja wote jamani, naomba mkakae, alafu mimi niwape sasa kile ambacho nimewaandalia siku ya leo. Wageni wangu karibuni sana. Hii screen hapa leo itawapa picha ambayo imekava mambo mengi sana kuhusu Mati Super Brands Limited, imeanzaje, inakwendaje, kwa nini Mati na mambo mengi ambayo wengi hamyajui kuhusu Mati. Lakini nategemea kwa haya machache ambayo tutayaonyesha hapa leo, basi mtapata picha ya Mati ni kitu gani.
Makala hii ilikuwa sehemu kubwa sana ya usiku huo. Basi kwa manufaa ya wale ambao hawakuhudhuria, embo kwa dakika kadhaa walau tuitazame.
Ni miaka 5 ya kampuni ya Mati Super Brands Limited, lakini sio miaka 5 tu. Hapa nitumie Kiingereza kidogo, yaani 5 years with 5S. Zipo S5 za Kiingereza ambazo kwa pamoja walau zinaweza kuitafsiri safari ya miaka 5 ya Mati Super Brands Limited ambayo leo Tanzania inasherekea ikinufaika na ajira nyingi kwa Watanzania pamoja na kodi kubwa inayochangia kwa kiasi fulani pato la taifa. S ya kwanza ni sort. Hapa tunazungumzia uchanganuzi, kuchambua mazuri na mabaya, wazuri na wabaya. Basi ni wazi kuwa baadhi ya watu waliokuwa kwenye kampuni walifungishwa virago vyao kwa sababu mbalimbali, ikiwemo uwizi, usaliti, kukosa uadilifu na sababu nyingine nyingi. Wakabaki wale wenye nia ya kweli ya kuijenga Mati tunayoisherekea hii leo.
S ya pili ni set. Hapa mambo yaliwekwa katika mpangilio mzuri, watu wazuri wakaiseti mipango mizuri iliyonufaisha kampuni na jamii kwa ujumla. S ya tatu ni shine. Basi kampuni ya Mati Super Brands Limited imejengwa katika mlengo wa kung'aa kupitia mambo mbalimbali inayofanya. Imekuwa mstari wa mbele na mfano mzuri wa kuigwa katika masuala mbalimbali, haswa yale ya kijamii na kiserikali. S ya nne ni standardize. Kila kitu kinachofanyika basi hufanywa katika viwango vinavyotakiwa. Kila mtu ni shahidi wa ubora mkubwa wa bidhaa za Mati Super Brands Limited na hata namna kampuni inavyofanya kwa ukubwa wake matukio yake yote, haswa yale yasiyodhaniwa, mpaka kupelekea huko mtaani ukazaliwa msemo maarufu sana, Mati haina jambo dogo. S ya tano ni sustain. Misingi yote ya kampuni ya Mati Super Brands Limited imekuwa ikisimamiwa wakati wote bila kusuasua, ikiwemo ubora wa bidhaa, upatikanaji ambao umekuwa mkubwa sana kwa miaka yote mitano. Kampuni pia imekuwa ikijitoa kwa jamii bila kuacha wakati wote. Hapa kwenye sustain, kwa lugha rahisi, ni S ya mwisho ambayo inalenga katika kuhakikisha S zote za mwanzo zinadumishwa bila kusuasua. Najua bado huenda una maswali mengi kuhusu Mati Super Brands Limited, lakini ni kutoe hofu, kwani ndio kwanza tupo mwanzoni kabisa mwa simulizi hii ya nguvu ya miaka mitano ya Mati Super Brands Limited, 5 years with 5S. Tunapoizungumzia Mati Super Brands Limited, basi hadithi inazorudisha nyuma kabisa zaidi ya miaka 100 iliyopita, ambapo babu mmoja aliyekuwa akitengeneza na kuuza pombe za kienyeji, wakati akipitia mikiki mikiki ya kukimbizana na polisi, alitabiri juu ya mmoja katika ukoo wake kuitengeneza pombe rasmi kabisa hapo baadaye. Basi Mungu si Athumani. Takribani miaka 40 nyuma kutoka sasa, katika kijiji kimoja huko wilayani Mbulu, kwenye uzao wa babu yule, akazaliwa mjukuu wa kiume huyo aliyebeba maono. Baraka zote zikawa juu yake na jina lake akaitwa David Damian Mulokozi. Huyu ndiye mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mati Super Brands Limited. Kabla ya kuanzisha kampuni hii yenye mafanikio makubwa, David Damian Mulokozi, baada ya kupata elimu katika shule na vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi, alifanya kazi kama mwajiriwa katika kampuni mbalimbali na baadaye akaamua kuzikimbilia ndoto zake kwa kuanzisha kampuni ya Mati Super Brands Limited, awali ikitengeneza bidhaa za Strong Dry Gin, Strong Coffee na Sed Pineapple Flavored Gin. Kampuni ilianza katika levo ya familia, yani Mr. David Mulokozi na familia yake ndio walikuwa wafanyakazi wa kwanza kabisa wa Mati Super Brands Limited. Basi baba akikoroga Strong Dry Gin, mama anaijaza kwenye chupa, mtoto mmoja anabandika lebo na mwingine anaipaki kwenye boksi, na maisha yakasonga tu. Kwa picha ya Mati tunaiona sasa, naelewa ni vigumu kiasi gani kumwelewesha mtu juu ya namna kampuni hii ilivyoanza. Wengi watadhani ni kama masihara. Mwaka wa 2018 kiwanda cha Mati Super Brands Limited kilianza shughuli zake rasmi mjini Babati. Kwa heshima na namna ya kipekee sana, kiwanda kilifunguliwa na Mwenge wa Uhuru. Waswahili husema ukiona dhahabu inang'ara sana, basi imepita kwenye moto mkali. Baada tu ya kufunguliwa kiwanda hicho, muda mchache baadaye kilifungwa na mkemia mkuu wa serikali. Wakati huo ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa wafanyakazi, wadau na kila aliyekuwa na nia njema na Mati Super Brand. Kwenye kitabu cha kutunza kumbukumbu njema za Mati Super Brands Limited, basi naamini kwenye kurasa za mwanzoni tu unaweza kukutana na picha za Alexander Pastori Mnyeti, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Manyara wakati huo. Aligundua ubadhirifu katika namna kiwanda kilivyofungwa na kuamuru kifunguliwe, huku akisisitiza akamatwe yeye badala ya mmiliki wa kiwanda kama ikilazimika. Basi vyombo vya habari vikamripoti kishujaa, shughuli zikaendelea na mamia ya Watanzania wakazidi kuajiriwa na serikali ikazidi kukusanya mapato kupitia kodi. Mwaka huo huo wa 2018, kampuni ya Mati Super Brands Limited ikafanikisha kwa ukubwa maadhimisho ya Mei Mosi mkoani Manyara. Mji wa Babati ukafunguka na fursa nyingi zikafunguka hata kwa wafanyabiashara wengine. Hii haikuishia hapo. Kampuni iliendelea kujihusisha na matukio mengine ya kijamii ikiwemo kutoa misaada mbalimbali kwa wenye uhitaji.
Kwa hiyo wakati una nafasi ya kuwakumbuka wengine, ni vizuri ungefanya sasa. Ni vizuri ungefanya sasa. Kuna leo na kuna kesho.
Mati ikazidi kung'aa kweli kweli. Lakini Waswahili husema mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. Mwaka 2019 ilitokea sintofahamu kati ya kampuni na mamlaka ya mapato Tanzania TRA iliyopelekea shughuli za kiwanda kusimama. Tumaini likaonekana kusuasua kwa wafanyakazi, uongozi ukasimama imara kuhakikisha kiwanda kinaendelea tena kufanya kazi, huku yakifanyika matukio mbalimbali ya kijamii pamoja na yale ya kujenga ari kwa wafanyakazi ikiwemo team building kwa mwaka 2020 iliyowakutanisha wafanyakazi wote wa Mati Super Brands Limited nchini. Lengo likiwa ni kufahamiana, kushiriki michezo mbalimbali, kufurahi pamoja, ikiwa ni nafasi pia kwa uongozi kueleza malengo na dhamira ya kweli ya kampuni na pia kusherekea pamoja sikukuu ya mwaka mpya. Kampuni iliendelea kusimamia misingi yake ambayo inaifanya kuwa na mafanikio makubwa na kufikia kulipa wastani mkubwa wa kodi kwa serikali. Lakini pia ikaendelea kujitoa kwa jamii kupitia masuala mbalimbali ikiwemo kuwainua vijana kwa namna mbalimbali, mfano mzuri ukiwa ni kuanzishwa kwa shindano la Said Miss Valentine Manyara ambapo washindi na baadhi ya washiriki wengine wamekuwa wakipata fursa mbalimbali kama zawadi nono na kupata ajira za kudumu.
Wasichana hawa wako kwenye kampuni ya Mati sasa hivi, wamepata ajira. Yaani kampuni ya Mati inanyanyua vipaji vya warembo. Hiyo ni fursa mojawapo.
Mwaka wa 2021, Mati Super Brands Limited ikapitia pigo lingine kubwa zaidi. Wengine wakatabiri kuwa huenda ingekuwa ndio anguko la moja kwa moja la Mati. Nafasi ya kulivuka hili ilionekana kuwa ni ndogo kama punje ya aradani kutokana na namna ya tukio hilo lilivyoripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari. Hili lilikuwa ni tukio lingine la kampuni kukumbana na sintofahamu dhidi ya mamlaka ya mapato nchini TRA kwa sababu mbalimbali zilizopelekea asilimia kubwa ya viongozi kuwa nje ya maeneo ya kazi kwa kipindi fulani. Sababu ambazo baadaye hazikuweza kuthibitika, kwani ndani yake zilisheheni uzushi, uongo, tamaa na usaliti. Baadhi ya watu ndani ya kampuni walihusika kuliunda bomu hilo wakiwa na lengo kujinufaisha wao wenyewe pasipo kujali mamia ya watu wanaoendesha maisha yao wakiitegemea Mati Super Brands Limited. Huenda huu ulikuwa wakati mgumu zaidi kwa kampuni hii kuwahi kutokea. Kama ulikuwa nami tangu awali, basi zile S2 za soti na seti zikatumika barabara. Watu wakachambuliwa, wabaya wakafunga virago na mipango mikubwa ikasetiwa tena. Lipo la kujifunza hapa. Ukweli hushinda uongo wakati wote. Kwa yoyote aliyeshuhudia wakati huo, basi hahitaji darasa kuelewa msemo wa changamoto hugeuzwa kuwa fursa. Kwani baada ya kulivuka kibingwa tukio hilo kwa kampuni ya Mati Super Brands Limited ilikuwa ni kama chura aliyepigwa teke hivi. Kwani miezi michache tu baadaye kampuni ilifanya mfululizo matukio matatu makubwa. Tukio la kwanza ni uzinduzi rasmi wa kinywaji cha Tanzanite Premium Vodka, tukio lililohudhuriwa na watu mbalimbali mashuhuri akiwemo naibu waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Exaudi Kigahe.
3, 2, 1.
0.
Tukio la pili ni uzinduzi wa jengo la kisasa la utawala la Mati Super Brands Limited lililogharimu mabilioni ya fedha za Kitanzania, likiwa na mwonekano na samani za kipekee sana.
Hii ni ofisi ya Human Resource Manager.
Hii kwanza inawajali wafanyakazi wako. Kwa mtu anakuwa anafanya kazi katika mazingira ambayo ni mazuri na yeye anapenda.
Tukio la tatu, Mati Super Brands Limited iliusimamisha mji wa Babati kudhihirisha mabavu yake katika maadhimisho ya Mei Mosi 2022. Nafikiri namna ya kulieleza hili, ila ipo moja tu. There is only one Mati Super Brands Limited. Watu wa Babati wakaionja changamoto ya foleni iliyosababishwa na magari ya Mati, na kampuni ikayabeba makombe yote, hata lile la mashindano ya kula. Ni kama show ilikamiwa hivi. Hapa sasa wale waliokuwa na nia ovu na Mati Super Brands Limited ikawa ni kama waligongwa kichwani na kitu chenye ncha kali.
Woyo, woyo, woyo. Hapo vipi hapo? Hapo vipi hapo? Super Brand hoye! Super Brand hoye! Piga kelele! Piga kelele!
Nikukumbushe tu ya kwamba kufikia hivi sasa Mati Super Brands Limited inalipa wastani mkubwa wa kodi kwa mwaka, na hivi karibuni ilishinda tuzo kutoka mamlaka ya mapato nchini TRA ikiwa ni miongoni mwa walipa kodi wakubwa mkoa wa Manyara.
Kundi la wafanyabiashara wakubwa, mshindi wa pili Mati Super Brand Limited.
Tukilipa kodi tunaiunga.
Kampuni imetoa ajira kwa mamia ya Watanzania ikifanya mapinduzi makubwa katika teknolojia na miundombinu ikiwemo usafirishaji bidhaa pamoja na mitambo ya kisasa ya uzalishaji. Bila shaka ulienda na S1 kichwani, ile ya standardize. Bidhaa pia zinafika maeneo yote nchini na baadhi ya maeneo nje ya nchi. Mati Super Brands Limited pia inaendelea kujitoa kwa jamii na serikali kupitia mambo mbalimbali kama vile kufadhili ujenzi wa ghala la silaha katika makao makuu ya Jeshi la Polisi Manyara, ambapo kampuni kupitia kwa mkurugenzi mtendaji David Mulokozi ilipata tuzo ya heshima kutoka kwa aliyekuwa kamanda wa Jeshi la Polisi wakati huo IGP Simon Sirro. Kudhamini matukio ya uzinduzi wa filamu ya The Royal Tour maeneo mbalimbali.
And championed their dreams. She's a woman who's lifted herself from humble beginnings and overcame cultural challenges to confidently lead this country onto the world stage at a critical time in its development. Her name is Samia Suluhu Hassan, and she is the president of Tanzania.
Kushiriki kama wadau wa mbio za Mwenge mkoa wa Manyara kwa kufanya uhamasishaji.
Kwa kipekee kabisa kwa hamasa hii kubwa mlioifanya ndani ya wilaya yetu, haijawahi tokea katika mienge yote ambayo imepita katika wilaya yetu ya Simanjiro. Tumefanya hamasa kubwa, wananchi wamekubali, ukizingatia na hata vinywaji mnavyoviuza bei nzuri, wananchi wanavisifia, haviumizi kichwa. Yani Strong Dry Gin kampuni yenu kweli haijawahi tokea. Huwa tumefanya hatua nyingi sana, lakini kwa leo umevunja rekodi.
Kudhamini maonyesho makubwa ya kibiashara kama yale ya Tanzanite Manyara Trade Fair Exhibition.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitamshukuru na kumpongeza mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Mati Super Brand kwa kuwezesha na kufanikisha kwa kiasi kikubwa maonyesho haya ya mwaka 2022.
Kuwawezesha wasioona fimbo nyeupe zaidi ya 500.
Sisi Mati huwa ni watu wa maneno machache, kazi kubwa inayoonekana. Tumejitolea fimbo hizi 500 ili ziweze kuwasaidia ndugu zetu popote nchini.
Tunaamini wengi fimbo zetu usiku hazitoi mwanga, lakini kwa hizi fimbo ambazo zimetolewa na Mati Super Brand zitakuwa ni nzuri na zitatusaidia katika matembezi ya usiku.
Kutoa misaada mbalimbali kwa wafungwa ikiwemo ule wa magodoro, mablanketi, sabuni na taulo za kike.
Naitwa Dorini, natokea Mati Super Brand Limited. Tulipokea barua kutoka kwenye uongozi huu wa magereza kwamba kuna vifaa vya kwa ajili ya wafungwa wanahitaji. Tulifika, mkuu alitutembeza, tukaweza kuangalia, tukaona mahitaji yao. Basi tulipofika ofisini tukabidi tumueleze mkurugenzi na akatupa go ahead ya kuweza kutafuta vile vitu ambavyo tuliona kwamba wanavihitaji kwao.
Kuwainua vijana wenye vipaji kupitia Strong Talent Search.
Pia tunatoa fursa kwa watu wenye vipaji vyote bila kubagua, na ndio maana nikiangalia hapo wamekuja watu wote, waimbaji, waigizaji, wachekeshaji. Lakini pia tumetoa fursa hiyo na kwa kutangaza kinywaji chetu cha Strong Dry Gin, hii ndiyo yetu. Kwa wale wanaotumia tunawaambia jamani, penda vya nyumbani, nyumbani kwanza. Manyara, hichi ndio kitu ambacho tumepewa. Hiki ndio kinywaji ambacho kimetambua vipaji vya vijana wetu. Nashukuru kwa nafasi hii kuja leo kuzindua siku hii ya kwenu nzuri ambao wengi wanategemea kutimiza ndoto zao kupitia vipaji vyao.
Kwa majina yangu naitwa Daniel Kamara, naimba Bongo Flava na ndio naanza hivyo. Ni mtoto mzuri jamani, huwaga nampenda jamani, anavyonipenda jamani, mwakani nitampa thamani. Ni mtoto mzuri jamani.
Na nitoe tu angalizo, na nimesikia hapa kuna mashindano ya Strong Dry Gin. Wale washiriki wote watakaoshindwa naomba wawekwe ndani.
Hii ni official kwa wana, hii ni Ngarna, hii ni Babati, Manyara yetu ndo tunapo nyari nyari, Strong Challenge, hii ndo yetu Manyara, alafu 95.3 na Manyara, si unajua tena ndo maana tunapochomoka.
Misiteketei, siangamii, siganikishwi, uko nami. Misiteketei, siangamii, siganikishwi, uko nami.
Kampuni pia ilisaidia serikali kupambana na ugonjwa wa korona kwa kutengeneza vitakasa mikono kwa mwaka 2020 vilivyoitwa Max Care Hand Sanitizer, ambazo zilitolewa bure kwa watu wenye mahitaji maalum na taasisi mbalimbali. Wakati ukiendelea kuisherekea Mati hii ambayo kila mtu ni shuhuda wa mambo mengi makubwa yanayozidi kufanywa, nikukumbushe tu, wakati ikianza uzalishaji ulikuwa ni mdogo sana. Gari binafsi la mkurugenzi wa kampuni la wakati huo na mengine madogo mawili ndiyo yalikuwa magari pekee ya kampuni yaliyotumika kusafirisha malighafi na hata kupeleka bidhaa sokoni. Wakati huo wateja wakubwa walikuwa ni akina Martin, Eli na Ibra wa Dongobeshi, Matias wa Haydom na Zulu wa Mbulu. Hao walikuwa wakinunua katoni 10, basi kampuni ilikuwa imepiga bingo kweli kweli. Wakati mwingine wafanyakazi walipelekwa dina kupongezwa kwa mafanikio hayo. Tofauti na sasa ambapo magari mengi ya kisasa husafirisha maelfu ya katon kila kona ya nchi. Hakika haya ni mapinduzi ya kweli. Matukio ni mengi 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 ambayo nikiyasimulia yote basi huenda tukatumia zaidi ya siku 30 kuitizama makala hii. Ninayo mengi mazuri ya kuendelea kukusimulia, lakini kufikia hapo ni imani yangu kuwa walau kwa kiasi fulani unaifahamu Mati Super Brands Limited. Tuzidi kuiombea heri ili tuzidi kuona mengi makubwa na jamii inufaike zaidi. Lakini pia kuiunga mkono kampuni hii kwa kuwa mabalozi wazuri na kufurahia bidhaa bora za Mati Super Brands Limited wakati wote. Happy 50th anniversary Mati Super Brands Limited.
Kwa kifupi sana, kwa hizo dakika 20 na ngapi, mmeelewa historia ya kampuni yetu. Na kinachonifurahisha sana leo, kuna watu wametoboa siri kwa nini sisi Mati Super Brands Limited tunafanikiwa kwenye kuuza vinywaji vikali. Hii ni biashara iliyoanza kwenye ukoo miaka na miaka kwenye uuzaji wa gongo. Mi baba yangu alikuwa na PhD lakini alisoma kwenye gongo. Huo ndio kweli. Lakini pia huyo alianzisha hiyo biashara alikuwa na maono makubwa sana. Ni miongoni mwa mababu wa mababu. Kuna babu yetu alikuwa akiitwa Jackson. Miaka kadhaa iliyopita alikuwa akiuza pombe ya gongo kutoka kijiji cha Busimbe pale Bukoba mjini, kata ya Kitendaguro, akiuza pombe hiyo inapelekwa mjini kule Bukoba, na pombe hiyo hiyo ilikuwa ikisafirishwa ile namba 1 ikiletwa Dar es Salaam, kwa watu ambao hawajui. Sasa kipindi hicho Tanzania kulikuwa hakuna kiwanda cha kufanya distillation. Kwa hiyo watu walikuwa wanachukua gongo kutoka kule kijijini, wanaisafirisha kwenda Dar es Salaam na kwenda kuipaki. Miaka ilivyokwenda baadaye ndo watu wakaanza kujua sasa teknolojia za kuibadilisha na kuitengeneza kisayansi mpaka ikawa hii ambayo leo mnainywa inaitwa Strong Dry Gin, Sed Pineapple na Tanzanite, ambayo haipofushi wala haina madhara kwenye mwili kama ilivyokuwa ile ya zamani watu wakisema. Sasa sisi kutambua mchango huo kwenye familia, na kwa sababu ya baraka hizo, yule mzee alikuwa akikamatwa mara kwa mara, wanakwenda kijijini pale Busimbe, wanamkamata, wanampeleka Bukoba, wanampeleka. Akifika kwa hakimu wala kujitetea, anasema bwana, mimi hichi ninachokifanya naona ni sawa. Mbona wazungu wakija huko wanatuletea whisky, wanatuletea nini? Hiki ninachokifanya ni sawa. Watu wakawa hawaelewi. Baada ya kusumbuka sana, aliwahi kutabiri akasema, naamini kwenye hichi kizazi changu, kama sio mtoto wangu basi mjukuu wangu, kama sio mjukuu wangu, kwa watoto wa vitukuu vyangu atazaliwa mtoto ambaye atakuwa na elimu ya kurasmisha hichi mnachonikamatanisha nacho leo na kukifanya kuwa rasmi, ambacho kitakuja kusaidia ukoo mzima. Na mtoto huyo ndio mimi. Kwa hiyo kwa baraka zile hauwezi kuizuia Mati hata ufanyeje. Yaani ukinizuia mimi ataamka mtoto wangu. Hii ni ndoto ya familia na hatutakubali kunyanyasika kwa namna yoyote, kwa mamlaka yoyote. Atakayejaribu ataondoka yeye, na sisi tutaendelea kubaki hapa kwa sababu it's a blessing. Ikitoka Urusi inaitwa vodka. Ikitoka Uingereza inaitwa nini? Whisky. Kwa hiyo watu wameipa majina kule, lakini hapa nyumbani ikaanza kupewa majina ambayo sio. Lakini kumbe shida ilikuwa ni moja tu, hatukuwa na elimu ya kuwafundisha wazee wetu ili waweze kutengeneza kitu kilicho rasmi. Ndio maana sisi leo unavyoona hapa tuna Engineer Reginald Barnabas Anton, simama au njoo kabisa tu watu waelewe. Alafu tuna mtaalamu ambaye anamsaidia consultation, Mr. Shigela, pia uje. Wakiwepo watu wawili, akija mkemia mkuu, TBS, TFDA, full stop, wanafunga break, wanageuza. Sasa ile ndoto ya yule mzee ikatimia. Mmenielewa? Ikatimia. Sasa kwa kutambua mchango wa yule mzee Jackson, sisi miaka 5 iliyopita tulisajili pombe ya kutambua mchango wa yule babu yangu mzee Jackson, tukaisajili kwa jina linaitwa Jackson's Will.
Ule usia wa yule mzee Jacks ambao ni Jackson's Will Whiskey, ambao mpaka sasa hivi iko kwenye kusindikwa, tutaanza kuitoa labda mwishoni mwa mwaka unaoanza kesho kutwa, kumkumbuka yule mzee aliyetoa hizo baraka kwenye familia. Nadhani mmenielewa. Lakini pia wakati nasimulia story hii nilitamani baba yangu mzazi Mr. Damian Mlokozi angekuwepo, lakini alishafariki, alitangulia mbele za haki, tunamwombea apumzike salama. Lakini pia na yeye hizi zilikuwa ni miongoni mwa ndoto ambazo alikuwa akitegemea kuona. Asanteni, mrudi mkakae. Wakati ndoto hizi zinaanza kwangu, wakati bado nimeajiriwa, nilikuwa kwenye corporate company, nimeajiriwa, nilikuwa ni senior manager, nalipwa mshahara mzuri wa mamilioni. Nilipo resign kuacha kazi, kufikiria kujiajiri, watu wengi hawakunielewa. Na hata ule mwaka wa kwanza watu wengi waliona kama vile napotea. Mpaka baadhi ya ndugu kwenye familia na marafiki wa karibu wote niliwapoteza, kwa sababu ilikuwa inaonekana unatoka mahali, unalipwa vizuri, unaishi maisha mazuri, alafu unaenda kuanza kitu ambacho kinaanza tena katika level ya familia ambacho hauwezi hata kulipa wafanyakazi. Ilikuwa ni ndoto ambayo ni ngumu, lakini na wa encourage vijana, vitu vizuri vinaanza katika hali ya udogo sana, lakini kinachotakiwa ni focus na vision ya yule mtu anayekifanya. Hakuna bilionea yeyote duniani anayetajwa, anayetambulika ambaye alianza kwa mali nyingi, na wengi wanaorithi vya baba zao huishia pabaya, tofauti na wanaoanza wao. Na ndio maana makampuni mengi tunayoona yalianza, baba alikuwa tajiri akamwachia mtoto, mtoto akija anafuja mali zote na kampuni inafilisika. Sasa kwa kutambua mchango wa wafanyakazi nilioanza nao mara baada ya kuanza katika level ya familia, awadi niliyowapa watoto wangu ni kuhakikisha nawasomesha katika shule nzuri, na ndio maana unaona hapa huwaoni, kwa sababu wanasoma katika shule zenye gredi za juu, na hiyo ndo zawadi kwao kwa kunisaidia mimi kukamilisha ndoto zangu na kunivumilia. Naomba muwapigie makofi.
Moyo wa upendo wakati wote huambatana na moyo wa shukrani. Basi mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited hakuwa nyuma kuwatambua, kuwashukuru na hata kuwagusa kwa namna fulani wale wote walioshiriki kwa namna fulani katika kuijenga kampuni hii.
Ya pili, kuna stafu wa kwanza kabisa. Walikuwepo wengine wengi, lakini kwa sababu maono yanaenda na watu wengi wanakata tamaa, wengine wanasaliti, wengine wanafanya nini, lakini nakumbuka stafu wa kwanza ambaye anajua ndoto hizi zilianzia wapi. Yaani mtu wa kwanza kufanya kazi nyumbani kwangu pamoja na mke wangu na watoto wangu, yupo bado hapa kwenye kampuni, anaitwa Jafet. Naomba aje hapa mbele.
Usiku kweli una mambo mengi.
Bado tunaendelea kukuheshimu na kukupenda. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu kama ambavyo umevumilia katika kipindi chote au vipindi vyote ambavyo tumepita kwenye matatizo na hukutoka. Maana kwenye matatizo tuliopitia wengi walikuwa wanaacha kazi na kutoka na kutafuta green pastures sehemu nyingine. Lakini huyu ni miongoni mwa watu waliovumilia tangu tunaanza. Nasema hivi, tangu tunaanza, mara baada ya kutoka kwenye mkono wa familia yangu, miongoni mwa stafu wa kwanza kuja ni huyu. Kuna mtu ambaye alikuwa akituuzia spirit, nikienda kwake nanunua drum moja, drum mbili, drum tatu, naendesha gari yangu Prado, ananisaidia kupakia, saa nyingine ananikopesha, ananipigia simu, wewe weka hela yangu, wewe hujanilipa, fanya nini? Mr. Raston Gabush, njoo hapa wakuone, yupo hapa.
Siku mengi sijakuona, naogopa pigo la moyo. Mchana wa mrefu takavyo.
Jamani, mnawaona? Tunaenda vizuri eh? Huyu ni miongoni mwa mashuhuda ya watu ambao wanaijua kampuni hii tangu mwanzo. Ukisikia mwingine anakudanganya, hawa wakati nakutana nao, hawa wasaliti walikuwa bado hawajaja. Hawa walikuwa wanaona hapa tuna display wasaliti, walikuwa bado hawajaja.
Hao walikuja baadaye sana. Walaji si huwa wanakuja chakula kishapatikana, watengenezaji huwa wanabaki, na ndio maana wapo. Mmenielewa? Sasa Ras tuko naye mpaka leo, na sisi hatukuwahi kumwacha. Tulianza naye na yeye akiwa bado ana mtaji mdogo wa kutupa sisi zile drum 10, 15, 20 za spirit. Tumekwenda naye mpaka sasa hivi tumekuwa naye, na uzuri huyu ni homeboy wangu, naye kwao ni Bukoba. Kwa hiyo kwenye hii kampuni Wahaya tuko wachache, japokuwa mnasema sisi tuna ukabila, lakini sisi tunaamini kwenye professionalism. Hatuamini kwamba ukabila sio mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi. Ndio maana tukifanya sensa hapa karibia 90% au 80% utakuta wote ni Wachaga. Na sisi tunaangalia mtu ambaye atakuja hapa awe productive, sio aje hapa aanze kuwaza kwamba apate bilioni 2 ndani ya siku 3. Nadhani mmenielewa. Kwa hiyo hapa tuna Wahaya wachache kuliko kampuni zote zenye wakurugenzi Wahaya. Nikihesabu hapa Wahaya nadhani hatuwezi kufika 5 walioko inclusive ma supply. Lakini kwa sababu gani? Sisi tunatoa fursa, watakaoomba tunaangalia, wanaingia kwenye interview, wanapita. Wakipita ndo biashara imepita, watu wanafanya kazi. Kwa hiyo ndugu Raston Gabushi, ndugu yangu, mimi na wewe ni kitu kimoja. Ulivyonishika kipindi kile naanza drum 2 3, sintakuacha kwenye drum 3000. Haya, asante. Na haya, rudini sasa mkakae. Jafet, kabla hujaondoka, HR, naomba unikumbushe kesho tutakapokuwa ofisini, natoa bonus ya ongezeko kubwa, sio dogo, kubwa la mshahara na kutambua mchango wa Jafet kwenye kampuni ya Mati Super Brands Limited. Natamani siku moja maisha yake yabadilike sana na watu waone kwamba huyu ni pioneer. Kwa hiyo naomba ndugu zetu wana Manyara muangalie taswira ya huyu bwana, ita reflect moja kwa moja taswira ya Mati. Na ahidi kwenu hicho. Asante. Juzi kwenye Mei Mosi tulitambua michango ya wafanyakazi kwenye kampuni, tukawaongeza mishahara, tukawapa maisha mazuri, lakini bado kwa hichi kipindi kinavyokwenda bado najisikia mwenyewe moyoni kuna watu nisipowagusa tena mwisho wa mwaka, hata kuwataja hapa mbele ya wenzao, sitalala usingizi wangu vizuri, kulingana na performance yao na wanavyofanya kazi na utiifu wao. Nikaona kwa jioni ya leo niguse baadhi ya wafanyakazi ambao kwa sehemu kubwa wote, jamani, tumefanya kazi. Msiseme kama wengine hamjafanya kazi. Umeelewa? Wote tumefanya kazi na product za Mati kiukweli sasa hivi hapo sokoni, ukitoka hapo nje hata ukimwambia mtu nina katoni 10,000 za sedi, unaziuza on the spot, kwa sababu tume create base nzuri na zimekuwa highly demanded. Hiyo yote ni kwa sababu ya ushirikiano wa timu yote ya sales na wafanyakazi wenzangu wa Mati Super Brands Limited. Hapa ndani sisi hakuna bosi. Hapa ndani sisi tunachapa kazi. Ukimwona mtu anafanya kazi Mati, muheshimu. Ukimwona mtu anafanya kazi Silayo, muheshimu wewe. Ukimwona mtu anafanya kazi Mati, muheshimu, kwa sababu Mati ni timu na sisi hapa ni familia. Ukimwona mtu ameweza kukaa hapa, ujue amekizi vigezo. Kuna wengine wakija hapa hata kwenye orientation anaacha kazi anaondoka, kwa sababu amekuja hapa kwa ajili ya utapeli na kupiga dili na kutafuta hela za haraka haraka. Hapa hakuna hela za haraka haraka. Hapa hela ni za kutafuta usiku na mchana. Kwa hiyo kuna madereva wanaendesha magari saa 8 usiku, saa ngapi wako barabarani wanasafiri. Kuna wafanyakazi hapa production hawazimi mtambo. Sisi hapa tunasimama Jumapili tu kutengeneza mashine, lakini tunafanya kazi masaa 24. Hakuna kulala. Wanaolala ni wajinga tu. Sisi tuko on masaa 24.
Umesikia?
Haya, kwa msaada wa HR naomba nitambue watu wachache ambao nitawasoma, wamenigusa na nimeona wako wengi, lakini hawa wachache nisipowataja usiku wa leo sintapata usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Si mna furaha kuwasikia? Mko tayari? Asante. Salome anatamani asikie nimemuita na yeye. Hapana. Jirani yetu mpendwa na MC wetu, naomba nitambue miongoni mwa hao watakaotajwa. Nitakutaja, utakuja hapa mbele. Nitakayemtaja maana yake moja kwa moja anaongezwa mshahara kwa performance yake. Umeelewa? Nikikutaja kuja hapa ujue tayari umeula, sina haja ya kurudia. Wa kwanza, Florida Simeo Mutegoa. Haya, huyo ndo muhaya wa pili kwenye kampuni. Nyumbani kwanza eh? Sila nyumbani kwanza. Haya, ngoja nije na kwenu sasa. Wa pili, Aquilin Saronga Makoi. Labda niwaambie hawa wawili, kipindi kile sisi tuko kwenye matatizo, tumelazimika kutoroka nchi yetu pendwa ya Tanzania. Hawa ndio watu pekee nilikuwa nikiwasiliana nao usiku na mchana kujua nini kinaendelea kwenye kampuni, hiki kiko wapi, hiki kiko wapi. Na mtu pekee alikuwa anajua mimi nimejificha wapi ni Aquilin Saronga Makoi. Angeweza kuniuza kwa lile dau lililokuwa limetangazwa kwamba atakayemsema mahali alipo atapewa dau nono. Huyu angepewa dau nono kwa sababu huyu ndo aliyenipeleka na ndiye aliyekuja kunichukua. Hata wakati natoroka kule na kuja huku naingia Kinyemela kufanya negotiation na nini na kurudi, huyu ndo alikuwa anakuja, anabadilisha gari, ananichukua, ananipeleka, anafanya nini. Huyu. Jamani, makofi hayatoshi kwa hawa watu. Lakini bado sijaelezea sifa za Florida. Florida ndiye aliyebaki peke yake kuwa HR manager, chief accountant, MD, si vyeo vyote alipewa huyu hapa, cashier, signatory, sijui kila kitu huyu. Hatukupoteza hata shilingi 1000. Transaction zetu sisi kwa siku ni pesa nyingi tukikwambia ukweli, lakini udada alibaki ana control na hatukupata hasara, na hakuna mfanyakazi alicheleweshewa mshahara hata kwa sekunde moja, na wote walilipwa kabla hata ya mwisho wa mwezi. Nadhani mmenielewa. Wafanyakazi, uongo kweli? Mshahara ulitoka au kutoka? Alilipa nani? Asante. Mmeelewa? Mwingine anaitwa Amon Frenki Mbembela. Hawa wote wako kwenye ongezeko la mshahara. Mwingine anaitwa Engineer Reginald Barnabas Anton. Engineer, uamini kama ni wewe, ndo wewe. Njoo engineer bwana. Engineer naona MD amesahau ni ndo wewe. Mwingine ni Brighton Manase Mnene.
Taja sifa zake.
Nani?
Taja sifa zake.
Sasa huyu Brighton, Brighton sogea mbele tueleze sifa zako. Huyu hapa ndio the best sales region, best salesman, best performing region kwa Mati Super Brands Limited, akitokea mkoa wa Kilimanjaro, anaitwa Brighton Manase Mnene. Yaani huyu ikifikia hatua hata kama jamaa wanasumbua kidogo, kodi zinadaiwa, sio mishahara tumetaka kuchelewa kidogo, tunampigia, hem, fanya mambo yako, unashangaa milioni 300 iko kwenye akaunti. Huyu ndo kazi yake. Kwa wale wengine jamani, kama kuna material mchukua kwa huyu jamaa. Huyu ndo the best salesman wa kampuni. Bright, tunashukuru. Kaa pale. Mwingine ni Dorin Honest Temu.
Mwangalie Zaka alivyo maski, mwangalie Zaka alivyo maski.
Dorin, na wewe sogea hapa mbele tueleze sifa zake. Jamani, nieleze sifa zake hao wanavyoonekana zinatosha.
Eleza.
Huyu hapa, kwenye kila kampuni kuna watu wanaohusika na mambo ya kucontrol, kudhibiti wizi, kuangalia mahesabu yamekaaje. Huyu anafanya department ya accounts, kitengo kinaitwa examination unit. Kazi yake ni kudhibiti wezi na majambazi kabla ujambazi haujatokea na baada ya kutokea pia kumsaidia auditor kuwabaini. Ukifoji risiti utakutana naye. Yaani huyu anaitwa mnoko wa kampuni. Umeelewa eh? Ukienda ofisini kwake hujajipanga lazima utoke knockout. Ana maswali yake pale kuuliza na nini, akiskani ile risiti anakwambia hii hapa ya Mtuguti. Hii sio, haijatoka sheli. Wale waizi wa risiti wanajua kuna risiti za kutengeneza mtaani. Ukienda kwa huyu hapa haipiti. Kwa hiyo kampuni lazima iwe na idara nyingi kuhakikisha kwamba kampuni inakuwa. Asante Dorin. Huyu mnayemuona hapa, huyu Amon Membela. Huyu anataka kutuletea kesi ya ajira kwa watoto, ile child labor. Wakati amekuja Mati Super Brands Limited, nadhani kama sikosea alikuwa na miaka 17 au 16, akadanganya umri. Kwa sababu ni mrefu tukampa kazi. Alikuwa anafanya kazi ya kuendesha bodaboda. Akaja hapa, alikuwa ni kijana mwaminifu. Tukampatia training ya mainjinia fulani kutoka Kenya. Wakati tu ndo tunaanza kampuni na tuliponunua zile mashine za kwanza. Huyu kijana na mwenzake ambao hayupo hapa, tungetambua naye uwepo wake leo, walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana. Hawa walikuwa wanafanya kazi mpaka shifti 4 bila kurudi nyumbani. Wanaishi huko huko kiwandani. Kutoka kuwa driver bodaboda kwenda kuwa machine technician sio kazi ndogo. Kwa hiyo mkimwona leo anafurahi, anaenjoy hivyo na nini, hata sisi tunafurahi kuona kwamba ameenjoy kwa sababu leo ni siku yao. Si ndio jamani? Kwa hiyo huo ndo wasifu wake. Sasa hivi mashine haziharibiki, wana ujuzi wa kutosha. Tukinunua mashine tukifanya installation wao wanapambana nazo. Hatuiti mzungu, Mfaransa wala Mchina kuja kutengeneza mashine. Ni hawa hawa madereva bodaboda ambao tumewadevelop kuwa na skills za kutengeneza mashine. Na bado sisi kampuni yetu inaamini kwa wataalamu na wasomi wa ndani ya nchi yetu. Mwingine anaitwa Musa Abdalla Masawe.
Usimsahau personal secretary wako.
Huyu Musa, labda nieleze wasifu wake. Yeye ni storekeeper wa finishing goods au bidhaa ambazo zimeshamalizika tayari kutengenezwa, ziko store kwa ajili ya kwenda sokoni. Ye hapa sisi dispatch inafanyika masaa 24.
Ukipigiwa simu saa 9, saa 8, saa ngapi, unatakiwa uwe ready, uende upakie mzigo, uende sokoni. Na sijawahi kupata complaint tangu ameajiriwa kwamba hakupokea simu, hakujibu message wala hakuwa online WhatsApp, hata wakati tunapokuwa tuko nje ya nchi. Hakuna mteja alikosa huduma wakati bidhaa ziko store. Kwa hiyo tumetambua mchango wake. Nadhani hajamaliza mwaka tangu aajiriwe, lakini ni mfano wa kuigwa. Unapoajiriwa mahali, fanya kazi, weka juhudi zako. Kama kweli ni waungwana, watatambua mchango wako. Sisi ni taasisi inayotambua mchango wa wafanyakazi. Kwa hiyo hongera Musa. Mwingine naye ni mgeni, lakini pia anapata salary increment kwa ajili ya performance, ni David John Bila.
Mnoko wa pili huyo.
Ha?
Mnoko wa pili.
Huyu ndio jicho la pili la Silayo la chief accountant. Ukitokea kule depot hakujakaa sawa, mahesabu hayako vizuri, kuna wizi umetokea, mtu wa kwanza kufahamu na kumpelekea taarifa bosi wake kabla hazijaja kwangu ni huyo Davis, aka mnoko wa pili kwenye kampuni. Lakini jamani, ndio majukumu yao waliosomea, ambayo kampuni imewapa kazi hizo kwa ajili ya sustainability ya kampuni. Ukiona huyu ndugu anakuja depot kwako au kwenye store yako ukaanza kutetemeka au kuogopa, ujue tayari wewe mwenyewe una matatizo. Kwa sababu huyu akija akikuta mambo yako ni sawa, kwani ana shida na wewe Brai? Ushapata shida naye? Mmeiona spirit ya kampuni yetu ilivyo. Hatusemi kwamba changamoto zimekwisha, lakini tunategemea zije kubwa zaidi ili tuweze kusogea mbele zaidi, kwa sababu iliyo ya mwisho iliyotukukuta ilikuwa ni kubwa, ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu awabariki wale watu wote ambao Mungu aliwagusa kutusaidia kuvuka kwenye changamoto ile. Wako wengi, nikiweza kuwataja wale watu wangu wote ambao niliwategemea, wale ambao nilitegemea ipo siku nikipata changamoto watanisaidia, wote waliniacha. Na mimi sasa nimekuwa miongoni mwa wale watu wanaoamini kwenye philosophy kwamba ukitaka kufanikiwa punguza marafiki, au saini ya kwanza kuona kwamba unafanikiwa utakuwa na marafiki wachache. Changamoto ilionikuta, nilipoteza marafiki zangu wote nilokuwa nao kwenye maisha yangu, hata wengine wa tangu utotoni. Hakuna hata mtu alikuwa akipokea simu yangu wala yeyote kunisaidia. Kwa hiyo nawakumbusha ndugu zangu, familia yako ndio watu pekee watakaobaki na wewe kwenye changamoto nyingi utakazopitia kwenye maisha yako. Na wale marafiki watakaokuja wakati una changamoto, hao ndo marafiki wa kuwa nao na kuendelea nao kwenye maisha yako. Wengi ukishafikia level kama ya kwangu, unapaswa kuwa na marafiki wengi, kwa sababu wengi ni walaji na wapiga mizinga. Bwana nitumie 20, nitumie 30, nitumie nini. Lakini yakikukuta, kitu cha kwanza ni fursa. Una shilingi ngapi? Tufanyeje? Lakini ukiangalia wanachokiangalia pale ni kwako wanatoa nini, hawasimami sehemu ya kukusaidia. Lakini mimi nimepata marafiki wachache kipindi cha changamoto za Mati Super Brands Limited tulizopitia, ambao kweli walikuwa na mimi katika sala, walikuwa na mimi katika maombi, walikuwa na mimi kwenda sehemu hata ambazo zilikuwa zinaonekana ni hatarishi, lakini wapambane ili mradi tu tuvuke. Kwa hiyo kwa wale wachache ambao nilikuwa nao pia natambua mchango wao, kwa sababu mpaka sasa hivi mafanikio ya kampuni, kuna wengine wengi ambao wale ni wa nje, sintawataja kwa sababu ya heshima na kazi zao zilivyo, lakini wale ambao wako internally nitawataja wachache. Kuna wale ambao nilikuwa nao Kwenye matatizo na nikifunga usiku na mchana. Siku tukiamua hatuli, hatuli, tunamuomba Mungu. Siku tukiamua tunaenda porini kuomba, tunaenda msituni kweli kuomba. Hapa ni kwamba tu hatuna muda, ningewaonyesha picha tukiwa porini, tukiwa kwenye maziwa huko nchi za watu, tukiwa tunahangaika kumuomba Mungu, tukiwa hatuli tunahangaika kuhakikisha kwamba hili jambo linapita. Wale ambao walikuwa ndugu zangu kunitia moyo na kuhakikisha kwamba MD hauchanganyikiwi, Silayo, naomba uje labda watu waone. Huyu ni AKA pastor kabisa. Lile tatizo lilimfanya huyu akawa mchungaji kuliko hata alivyokuwa mwanzo. Silayo nilikuwa namwambia Silayo, vipi unanionaje? Ananiambia mbona uko fiti, uko vizuri. Maana nilikuwa najistukia, Silayo mbona kama suruali nataka kupoa? Ananiambia MD umenenepa, umeongeza kilo. Dorin Rafael Mushi. Aikande Ben Lema. Ladislaus Gaspar Kweka. Yupo kweli?
Atakuwa kwenye mambo.
Mimi Aika Ladi. Akwilini na nani ilikuwa? Akwilini? Mimi, Ladi, Aika, Akwilini na wengine ambao hawakuwepo. Hawapo sasa hivi. Sisi wa nne, Akwilini simama kule nyuma. Sisi wa nne tulikuwa wafanyakazi wa kwanza kukamatwa, kupigwa pingu na kuwekwa ndani. Mnatuona eh? Tulikaa mahabusu. Alafu siku ya kwanza ilikuwa Ijumaa eh? Ilikuwa Ijumaa, Jumamosi? Ilikuwa Ijumaa. Tukakaa ndani. Tulipelekwa polisi saa 10 usiku. Baada ya kushinda nao siku nzima na taasisi zilizotukamata, tukaenda polisi usiku saa 10. Tukalala mahabusu mpaka kesho yake saa 3. Tukarudishwa kule tulikokuwa tukibageni. Tukashinda huko siku ya pili saa 6 usiku, siku ya Jumamosi, tukarudishwa tena mahabusu. Siku ya tatu, siku ya Jumapili, tukashinda tukatoka wote. Tukarudi mtaani, tukakaa kwa muda wa wiki moja. Baada ya wiki moja yakatokea mashambulizi mengine shetani aliyoyainua yaliyonisababisha mimi kuondoka tena nje ya nchi, nikiamini labda shida ni mimi, niache kampuni iendelee kwanza. Siku mbili zilizofuata wakatangazwa tena Aika, Ladislaus, Dorin na Silayo pia wanatakiwa waende ndani. Ikalazimika na wao pia kutoroka na kunifuata mimi kule niliko. Kwa hiyo hichi kikosi kilibadilika kuwa timu ya maombi badala ya kufanya kazi. Kwa hiyo tulikuwa tukimwomba Mungu usiku na mchana. Hatukuwa na shida ya pesa hata kidogo. Hatukuwahi kupungukiwa wala kuomba pesa kutoka Tanzania hata shilingi moja. Tuliishi 5 star hoteli, tukiogelea swimming pool, tukiishi maisha mazuri, lakini tukikumbuka mema ya nchi yetu, tukisononeka tukiwa huko ughaibuni kwa muda wa miezi miwili. Baada ya hapo Mungu alisimama na kushinda na tukarudi tena Tanzania. Baada ya kuja Tanzania na kupata nafasi ya kuongea na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan na kuamua kumaliza lile swala letu na kuwapigia wale wote walikuwa wakihusika waachane na swala letu na kuwaamuru walimalize mara moja iwezekanavyo bila kutukamata tena. Tukarudi kuwa huru mpaka leo tunatembea kifua mbele na tunamshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Wale wote waliosimama kinyume na sisi, tukiangalia maisha yao mpaka sasa hivi, tunamuinua Mungu sana.
Hakuna aliyesimama kupambana na mamlaka hii ya Mungu iliyoko ndani mwetu, ambaye yuko salama. Hata yule ambaye alikuwa kwenye kile cheo alichokuwa nacho sasa hivi yuko taabani, amefutwa kabisa, na hatujalipa kisasi. Tulimwomba Mungu na ikaishia hapo, na tunategemea huko tunakokwenda kampuni yetu ikiendelea kuwa na mshikamano ule ambao ulitokea kipindi kile, tutafika mbali. Maana nakumbuka tukiwa nchini Afrika Kusini tukipiga simu Tanzania, tunaongea kwa video call na wafanyakazi wakiwa pale ndani, wakituona sisi wote ambao ni wanted tupo, tuna amani, tunafurahi, tunaambia fanyeni kazi, tuko pamoja. Tukiwapa moyo wa kufanya kazi, wakifanya kazi na wakaamini kwamba ipo siku tutarudi, na baada ya miezi miwili tukarudi. Lakini ukweli, Mungu anainua watu wengi katika shida wa kupigania.
Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Mimi ni wa juu, mimi si wa chini tena, mimi ni wa juu, juu sana.
Kampuni ilipokea zawadi kutoka kwa wadau mbalimbali ambao kwa pamoja wamekuwa wakifanya kazi kwa kipindi fulani. Wanawake ni jeshi kubwa. Kutoka kwenye uongozi wa juu wa kampuni, Human Resources Manager Doreen Mushi alipokea zawadi kutoka kwa wanawake wakimtambua miongoni mwa wanajeshi wanawake walioipigania Mati Super Brands Limited hata kufikia ilipo sasa. Basi na ukawa ni muda wa kukata keki ya miaka 5 ya Mati Super Brands Limited.
Tatu, kata keki, piga kelele. Sijasikia kelele kwa ajili ya Mati. Piga peleke.
Mati naondoka, naenda wapi?
Anasema hapa ndio amefika. Hebu piga.
Watu wakagonga chairs na kufurahi kwa kucheza muziki pamoja.
Cheza, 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 cheza. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Twende, twende, piga makofi, piga. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Burudani kama hizi ziko Mati. Unatoka Mati unaenda wapi? Mati ni pana. Mungu ni mwema, tumeona mwaka mwingine ukawa mafanikio na rehema nyingi. Mati kaendelea kuwa pana pana, 2023 mikoa yote. Twende hapo, mapiano, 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 mapiano. Mkubwa Ntero papa, mkurugenzi David Mulokozi. We tunavunja. Mungu ni mwema.
2023 tumeona tena. Twende. Hapo. Ni kwa neema ya Mungu na rehema za Mungu. Cheza, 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 cheza. Wewe, wewe, wewe. Wewe, wewe, wewe. Twende, twende.
Ilipo timu saa 6 kamili usiku, macho ya wanamanyara yakatizama zilipo headquarters za Mati Super Brands Limited kuishuhudia kufuru ya mafataki kuupokea mwaka mpya wa 2023.
No more champagne, and the fireworks are through. Here we are, me and you, feeling lost and feeling. No more champagne, the end, and the fireworks are through. And the morning seems so gray, so unlike feeling yesterday. Now's the time for us to say of the party, and the morning seems so gray, so unlike yesterday. Now's the time for us to say. Sometimes I see how the brave new world arrives, and I see how it thrives in the ashes of our lives. Oh yes, man is a fool, and he thinks he'll be okay, dragging on feet of clay, never knowing he's astray, keeps on going anyway. Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then of a world where
Hongera sana, hongera sana. Wamekaribu Mati Super Brand Limited. Twende DJ, piga ngoma kali tucheze, tucheze, tucheze.
December to remember. Asante kwa kuichagua Mati Super Brands Limited.